Kitabu cha Kutoka mlango ule wa 35 tumesomewa jumla ya mistari pia iko 35. Kichwa cha somo la leo kinasema Bwana hufanya kazi na wenye mioyo ya utayari, hekima na shauku. Bwana hufanya kazi na wenye mioyo ya utayari, hekima na shauku. Katika milango hii mistari hii 35 tuliyosoma, tumesoma vitu vingi ambavyo ni rejea ya vitu tulivyoviona kwenye milango iliyotangulia. Maandalizi ya kazi ya kukutana ya mahali pa kuabudia, hema ya kukutania na vitu vilivyokuwa ndani yake tumeviona vingi na vingine tutakuwa tunavirudia rudia. Kwa hiyo ile kazi sasa yale maelekezo ndo yanaenda kutekelezwa. Na wana wa Israel, wa Kristo kwa lugha nyingine, wanaelezwa au wanatakiwa kushiriki katika ule utendaji. Unajua Mungu ameifanya hii dunia, lakini shughuli zinazoendelea duniani Mungu anazifanya na wanadamu wenye mioyo ya utayari, wenye mioyo ya kupenda, wenye mioyo ya kuhimiza. Ya kuhimiza. Kuhimiza ni kama vile kukutia shauku ya kutaka kwenda mbele au kufanya jambo fulani. Katika vitu ambavyo si vizuri, sio kwa Mungu tu peke yake, hata kwa wanadamu, ni mioyo ambayo ipo tu ambayo haina utayari. Kwa hiyo tunaona kwamba kichwa cha leo kinatuonyesha kwamba Mungu anataka watu wenye hali fulani ya utayari. Ametumia maneno kama matatu. Mioyo yenye kuhimiza, mioyo ya yenye hekima, na mioyo ya kupenda. Maneno kama haya tutayapitia moja baada ya jingine. Okay, unaweza kusema sasa lengo la somo hili nini? Lengo la somo hili Mungu kwa maana iliyoandikwa, Mungu yuko anafanya kazi na watu wake, wako wanatengeneza mazingira ya taifa la Mungu. Taifa la Mungu lazima liwe na sehemu ya kuabudia, liwe na sehemu ya kukutana na Mungu wao. Taswira yake ambayo tumeiona katika milango iliyotangulia ni sisi wa Kristo kuwa na mazingira, kuwa na kanisa, kuwa na huduma za kutufanya tuweze kuhusiana na Mungu wetu. Leo hii ni kitu kabisa, si kitu cha ajabu watu kuwa na Mungu wa midomoni midomoni tu. Bwana, Bwana, maneno mawili ya mdomoni. Lakini kule kuwa na ukaribu na Mungu, na kazi ya Mungu, na neno la Mungu kwa kweli ni nadra kabisa. Ni nadra. Na hasa hao wanaojiita wa Kristo, wanaweza kusema tunawasema sana, tunawasema kweli kweli, ndio wa kwanza wenye anasema watu hao wananiabudu kwa midomo yao. Kwa hiyo Mungu anatutaka katika mstari, katika sura kama hii ya mlango wa 35, kutuonyesha jinsi ya kuenenda kutoka katika maneno maneno kwenda katika vitendo. Na sio vitendo tu hivi, ni vitendo vyenye kumbariki Mungu, vyenye kumfurahisha Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba cha somo tunasema Mungu anafanya kazi na watu wenye mioyo ya utayari, mioyo ya hekima na shauku. Kinyume cha hekima ni upumbavu. Mtu ambaye hana hekima ni mpumbavu kinyume chake. Watu wa namna hiyo pia Mungu hawataki. Mungu anataka tuwe na hekima kwa sababu hekima inapatikana. Inapatikana katika roho ya Mungu, katika neno la Mungu. Biblia inasema kumcha Bwana na kumjua mtakatifu ni chanzo cha hekima. Kwa hiyo tutafika huko. Tuanze sasa katika ile mistari, hatuta mingine tushaiona, kwa mfano vitu vyote vilivyoko mle, meza ya mikate ya onyesho, madhabahu, madhabahu zilikuwa za aina mbili, za kuchoma dhabihu za kuteketeza na ya uvumba na manukato, vitu kama hivyo. Hivyo vitu vyote tunaviona na Mungu anataka pia na vitu vyao na dhahabu na shaba, vitu mbalimbali ambavyo ili kusudi kazi ya Mungu isimame vinatakiwa vitu vingi kwa kweli, kwa kawaida. Sio kitu kimoja. Kwa mfano tuanzie tu hata jengo. Utahitaji mabati, utahitaji mbao, utahitaji nini. Lakini tunatoka katika vitu kama vitu kwanza, tunaenda katika ile mioyo. Kwa sababu vile vitu vinatokana na mioyo ambayo imeamua au iliyo tayari kwa ufupi. Kwa tutayaona hayo yote kwa undani zaidi ndani ya kipindi hiki. Tuanze na mstari ule wa kwanza. Anasema, nitaanza mstari wa kwanza, anasema Musa akawakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli. Hawa ni watu walioko kanisani hapa. Hii ni kanisa hii. Na kuwaambia maneno aliyoyahusia Bwana ni haya kwamba myafanye. Naomba nisisitize hayo maneno. Kufanya. Mungu anataka watu ambao wanafanya. Leo hii sisi Ukristoni kwa kweli ni wa kufanya au kutenda sio kitu cha msingi sana. Ni kunena nena na kusema sema, nako ni kusema kidogo.
Mungu anataka mbali na kunena na kutenda na kutenda lazima kuhusike. Anasema myafanye. Lazima mfanye hicho kitu. Lazima myafanye. Hebu jiulize wewe mwenyewe na mimi tulioko hapa. Tumefanya nini katika kazi ya Mungu? Hivi hii mikono Mungu aliyokupa wewe na mimi. Mimi mwenyewe hapa nilipo najiuliza maswali magumu. Nimemfanyia nini Mungu? Vitu gani vingi? Kweli nimetosha. Vitu nilivyofanyia dunia nilivyofanyia Mungu je? Unaweza kusema Mungu unafanyia nini? Mungu anasema nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Je, mataifa yote yameshakuwa wanafunzi wa Yesu Kristo? Kwa asilimia ndogo kabisa. Ndogo. Kwa hiyo bado tuna kazi. Ndio sababu tuliona Jumapili iliyopita Mungu anasema mavuno ni mengi mwishoni mwa mlango wa 9 wa kitabu cha Mathayo. Akalazimika sasa kutuma wale 10 na baadaye akaja kutuma wengine 70 na baadaye akamwambia sasa nendeni mpaka mwisho wa dunia. Ndio mambo kama haya. Kwa hiyo Mungu anataka utendaji. Tujifunze na omba tusikie hili ndugu zangu. Tujifunze na unayetufuatilia kutoka mbali. Tuwe na tabia ya kufanya hayo mambo. Leo hii ngoja niwaambie kitu cha ajabu kabisa. Nisogee mbele kidogo au niende pembeni kidogo nilichokuwa nikisema. Mimi nilishawahi kwenda kwenye, unaenda kwenye ofisi za watu, unaenda kwenye hata nyumba za watu. Unajua kitu ambacho utakishangaa? Unakuta kuna vitabu vingi vinavyohusu mambo ya Mungu. Watu wamevirundika vingi, sawa? Ni vinahusu lakini sio neno la Mungu. Hivyo kwake ndivyo vikubwa, lakini ukimuuliza ulishawahi kusoma kitabu labda cha maombolezo, hajawahi. Neno la Mungu hajalisoma, lakini anasoma kitabu kinachohusu mambo ya Mungu. Hivi kati ya kushika kitu kinachohusu fedha na kushika fedha ungetamani ushike nini? Fedha zenyewe, si ndio? Sasa yeye anashika kitu kinachohusu neno la Mungu wakati neno la Mungu haligusi. Ndiyo dunia ilivyo hivi. Kabla hujafikiria kusoma vitabu vitano, kusoma vitabu sio kitu na vingine vimekosewa. Kwa makini na vitabu unavyosoma. Unaweza kusema sasa mbona umeingia huko? Unajua unapokuwa unahubiri unagusa mambo yote utakayoletewa utasema maadamu yanatujenga. Maadamu yanatujenga. Kwa hiyo unakuta mtu ana vitabu vingi, lakini hajui hata neno la Mungu. Hata wakinukuu mstari hajui ule mstari unahusu nini. Kwa hiyo maliza lile neno la Mungu, lirudie tena, lirudie. Hivi vitu ya Mungu vya watu ni nyongeza tu, na wakati mwingine kwa vile vikiwa vimekosewa, kwa sababu utakuwa umeshasoma neno la Mungu utajua kosa liko wapi. Lakini ukisoma bila kujua neno la Mungu inasema nini, utajikuta unalishwa kila matango pori. Watu wamelishwa matango pori. Watu wana vitabu sijui vya Mama Kasege, sijui vya Mengi, sijui vya kila mtu aliyeandika kitabu kikubwa navyo, hawana vitabu vya Mungu au wanavyo hawajawahi kuvisoma. Ukitaka kujua kwamba hajawahi kuvisoma, muulize kabla ya kitabu ya Agano Jipya kuna vitabu vingapi 10 nyuma, hajui. Kujua tu kwamba ni nini kiko pale. Jina la kile kitabu, achana na ujumbe uliomo. Amina. Jamani huku ni kuhimizana. Usipoweza leo, muombe Mungu atakutia nguvu, kesho utaweza. Lakini tuwe na shauku. Mungu anataka mioyo yenye shauku. Wenye shauku. Sehemu nyingine anasema ni anaitwa Elia anatoa ushuhuda, anamwambia Mungu anasema nimepata wivu mkubwa kwa ajili ya Bwana. Watu wenye wivu wa Bwana ni watu Mungu kwanza ana wivu na wewe. Unapokuwa unaenda pembeni unafanya vitu vingine, Mungu anaona wivu. Anasema mimi jina langu ni wivu. Alafu na sisi lazima tuwe na wivu wa Bwana. Tuwe na wivu wa Bwana. Tunataka vitu vya Mungu kwanza ndio vipewe kipaumbele. Mimi nikienda kwenye nikaona mtu amepanga vitabu Biblia najua hajui hata idadi ya vitabu vilivyoko mule. Najisikia wivu wa Bwana kwa kweli, inanipa shauku na wakati mwingine natamani nimhubiri pale pale. Kwamba unajidanganya, umepitia njia ya kupotea ndugu yangu. Na Biblia iko wazi, dunia imepotea kwa sehemu kubwa. Dunia watu wanaoenda katika njia ya upotevu ni wengi. Ni wengi, lakini watu wanaomtafuta Mungu ni wengi vile vile, lakini wamepotea. Sasa katika mahubiri kama haya, katika kweli kama hii, aliye tayari kupona anapona. Hakuna jinsi unaweza kushindwa kupona katika haya maneno. Tutakosea ndio, tutaanguka ndio, lakini tuko kwenye njia iliyo sahihi. Yesu alimwambia mwanamke Msamaria akasema ninyi mnaabudu msiokijua. Sisi tunaabudu tunachokijua. Sisi tunaabudu, sisi tunahubiri Biblia tunayojua. Kwa sababu Yesu alisema na sisi tunasema. Sisi tunaabudu, tunahubiri Biblia tunayojua. Hatusemi kwamba hatutendi dhambi, hapana, tunatenda dhambi, tunazitubu na tunabidi tuzitubu, lakini tumeokolewa vile vile.
Nikifa leo siwezi nikaenda katika moto wa jehanamu hata kama nimetoka kuua mtu. Biblia iko wazi, anasema nitazifunika dhambi zao zote, nitazitupa nyuma ya kisogo changu. Waebrania mlango wa 8 mstari wa 12 akisoma kutoka katika Yeremia 31. Na sehemu nyingi nyingine nyingi, sehemu nyingine Yesu mwenyewe akisema. Kwa hiyo twende kwenye hii mistari. Leo hatasoma mistari mingi sana kwa sababu ni marejeo ya vitu tulivyokushavisoma. Karibu vyote nilivyokuwa navisoma mnavisikia, tulikutana navyo kuanzia mlango wa 20 nadhani, actually mlango wa 25. Tulianzia pale. Leo tuko mlango wa 35. Ni milango 11 mfululizo tukisoma mambo hayo hayo. Kwa hiyo nitaenda katika yale ambayo hatuwezi kuyagusa au tuliyagusa kidogo au yanaonekana kama ndio msingi mkubwa wenye maana katika maisha ya Mkristo wa Agano Jipya, mimi na wewe. Mungu anataka kutenda. Hem twende, unaweza kusema ni nini? Hem twende katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari ule wa 24. Mathayo 7:24 anasema hivi. Mathayo 7:24, naomba nikuhimize, tafuta kitu umfanyie Mungu wako ambacho cha kibiblia, sio cha kujiamulia moyoni mwako. Hapana, Biblia inataka hiyo. Nimeshawaambia ni vitu gani? Kusoma neno la Mungu. Nimeshawaambia ni vitu gani? Kuishi maisha masafi matakatifu, kushinda dhambi. Nimeshawaambia ni vitu gani? Kuwaleta watu wa Mungu katika kanisa la Mungu. Kupeleka injili. Hivyo ni vitu kumwimbia Mungu. Hivyo ni vitu vizito, vikubwa. Na vingine utakavyoona Biblia inakuagiza. Tutaona pia leo kwamba Mungu ametaka vitu vingi sana, shughuli alizokuwa anataka ziendelee kwenye kanisa lake ni nyingi. Uwezi, yani vitu vinavyotakiwa, kazi za kufanya, vitu vya kufanya ni vingi kabisa. Sasa tusome katika Mathayo mlango ule wa 7:24 anasema hivi. Sijui ni 24 lakini ni 24 nitaupata pale. Mathayo 7 anasema, sasa tulikuwa huko sio muda mrefu, anasema basi kila asikia maneno yangu na kuyafanya, ndo kufanya ndo kutenda. Mungu anamwambia Musa, anasema haya ndio maagizo ambayo nimewapa wana wa Israeli wayatende. Na Mungu anasisitiza kutenda. Leo hii kuna watu wanapenda sana kusikiliza sikiliza. Na, ni wachache ni wengi, tushirikiane kuhubiri. Ni sisi tuko wengi kwa kweli. Kusikiliza ni rahisi, ni nzuri. Lakini pia sio wote wanaoweza hata kusikiliza, wengine wanaziba na masikio. Lakini angalau tuanze na kusikiliza afu tukitoka tuende kwenye kutenda. Yaani mwisho wa mahesabu yote ni kutenda. Ndicho Mungu anataka. Ukiona hujatenda, ujue kama ni kusoma hujahitimu, bado uko njiani unaenda. Anasema ya kufa, anasema na kuyafanya. Mtu atakayesikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kusikia maneno ya Mungu na kuyatenda na kuyafanya. Una watoto wako, hakikisha watoto wako unawalea ukiwa unashindana na dunia. Dunia inawalisha matango pori kila siku watu. Mtoto wako. Inawalisha. Na unaweza kusema ndo dunia tuliyomo, utavuna ulichopanda. Kwani tusubiri kuvuna matango pori? Amin. Hakikisha hujui yale masaa mtoto anapokuwa ameondoka, ameenda sijui shuleni, ameenda wapi, amepita kwa marafiki, amejifunza vitu gani. Ni vitu vingi sana viovu dunia ina shetani anavitafuta kuwajaza. Basi walete, walishe neno la Mungu. Hakikisha kwamba kama ambavyo unahakikisha kwamba hawalali bila kula chakula, hata kama huna hela, hata kama ni kwa kukopa. Fanya hivyo hata katika neno la Mungu kwa bidii yote. Kwa hiyo Mungu anasema anahesabu mtu ambaye anasikia maneno yake. Na huku chini anasema na yeyote atakayesikia lakini asiyatende atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Ile nyumba ikadondoka, kapigwa na mafuriko na tufani. Kwa hiyo tunaona Mungu anasisitiza kutenda kama alivyosema kwenye kitabu cha Kutoka ambako tuko leo. Mtu tuende katika kitabu cha Yakobo mlango ule wa kwanza 22 Yakobo. Kitabu tushakihubiri. Nakikumbuka miaka ile. Yakobo 1:22 anasema hivi. Yakobo 1:22 anasema hivi. 1:22. Lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Yule mtu anayesikiliza sikiliza tu, anakuwa yule Mkristo anaingia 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 anasikiliza sikiliza tu. Anasema ni kujidanganya. Ndivyo neno linasema. Unaona Mungu mwenyewe anamwagiza Musa. Na Mungu ananena katika kitabu cha Mathayo. Mungu ananena katika kitabu cha Yakobo. Ananena maneno yale yale. Na Mungu hataki tutende tuchoke. Dunia itatuchosha kuliko Mungu.
Mambo tunayofanyia Mungu ni sio makubwa sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nimekiona kama mstari ule wa kufungua. Lakini sasa tuende katika zile hoja kubwa tulizoziona kuhusu Mungu anafanya kazi na watu wa namna gani. Wale wanaotenda, hawa nao wasema wanaotenda ni watu ambao wako vipi? Sio kila mtu ambaye yuko tayari kufanya. Sio kila mtu ambaye anajiita Mkristo yuko katika njia moja na Mungu wake kiukweli. Mtu ambaye yuko njia moja na Mungu wake ni mtu ambaye yuko katika utendaji wa Mungu. Anasema twende katika hoja ya kwanza. Kwa hiyo tumeona ile kutenda ilikuwa ni hoja ya kutangulia jumla, lakini tuende katika vitu maalum. Na hiyo hilo nalo sio tofauti, nalo ni maalum. Ni hoja ya kwanza nikasema. Basi tuite hoja ya pili. Hoja ya pili ni tuiangalie mioyo ya utayari. Mioyo ya utayari. Turudi pale kwenye kitabu cha Kutoka. Tuangalie ile mioyo, tuanze kuangalia mistari ya kibiblia inasema nini katika utayari wa mioyo. Kwa sababu nikikwambia kwa maneno ni mazuri, lakini inahitaji nikikwambia nithibitishe kwa maandiko ili kusudi nguvu ule udhibiti uweze kukutia nguvu. Anasema katika mstari ule wa tusome mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi. Mstari wa 5 na 6. Kutoka 35 5 na 6 anasema hivi. Katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na rangi za zambarau na vitu vingine. Lakini tunaona anaongelea watu ambao watakaoshughulika na haya mambo ni watu wenye mioyo ya kupenda. Katumia neno kupenda, ngoja niwaambie kwenye King James katumia neno willingness. Willingness. Willingness kimsingi kupenda ni neno zuri kabisa. Lakini tutumie neno lilotumika pale. Amesema willingness. Willingness ni utayari. Unajua mtu anaweza sawa kupenda ni jambo zuri kabisa, lakini kunaweza kuwa kama kumelazimishwa. Kuna ile hali fulani ya utayari, wewe mwenyewe ndiye uliamua. Umesikia maneno ya Mungu yakakujengea sababu, yakakuletea uelewa, alafu ukawa na utayari. Mungu anataka utayari. Kwa hiyo hoja kwanza ni mioyo yenye utayari. Mtu anayepeleka injili siku za Jumamosi na siku zote zile ambazo ana nafasi ni mtu mwenye mioyo ya utayari. Mwanzo tunaweza kuanza bila kuwa na mioyo ya utayari, niseme ukweli. Lakini jinsi tunavyoendelea kukaa na Mungu na kusikia maneno yake, tukijua makusudi ya Mungu, lazima utayari uwepo. Na huwezi ukajikuta umetembea na Mungu, uko na Mungu alafu akakuacha hivi. Lazima ataitengeneza mioyo yetu. Anaitia nguvu. Kile kitu ulichokuona ni kigumu sana ambacho uko unaona ni mlima, ni kigumu, baadaye kinaenda kuwa laini, kinakuwa rahisi kwa sababu tumetembea na Mungu kwa muda mrefu. Ni jambo lipi lisilowezekana kwa Mungu? Kila jambo linawezekana mbele za Mungu. Anasema kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu linawezekana. Kwa hiyo mioyo yenye utayari. Unaweza kusema sasa nitafanya fanyaje kusudi moyo wangu uwe tayari? Ni kukaa na Mungu. Kuwa karibu na Mungu. Sehemu nyingine anasema twende mbele kwa saburi. Saburi ni nini? Ni aina fulani ya uvumilivu, na aina fulani ya kutokata tamaa, ya ustahimilivu. Ndivyo tunavyotengeneza utayari na Mungu. Hapa tunaona kwamba Mungu anataka watu ili kusudi ile kazi yake ifanyike, eneo la sehemu ya kukutania, hema ya kukutania na shughuli zote zinazoendelea pale zifanyike. Ametaka vitu vingi, na vitu ni jamii vinavyotajwa pale ni vitu vyenye jamii ya ni mali. Ni vitu vyenye jamii ya mali. Dhahabu, mbao za mishita, mti wa mshita na nini, vitu vingi vingi na shaba na nini, na rangi zile za zambarau, nyekundu, na blue, ambaye ameita samawi. Lakini ngoja niwaambie, sisi ni Wakristo wa Agano Jipya. Wakristo wa Agano Jipya kiukweli ukienda kwenye Biblia, vitu vingi vyetu viko vina uzito wake mkubwa uko rohoni, alafu uzito wa pili unakuja mwilini nyuma ya hapo. Inakuwa na maana ya kiroho. Leo hii makanisa Yanasisitiza sana vitu. Kwa mfano kama wangekuwa wanasoma, huwa hawasomi sura kwa sura. Mnalijua kabisa. Lakini wangekuwa ndio wako hapa wanasoma huu mstari, wangefanya kazi ya kukusanya sadaka sana. Kwa sababu unaona hapa hizi sadaka nataka nini? Ngoja niwaambieni kanuni ya kumfanyia Mungu. Mpe, naomba huu ndio mstari wa kuondoka nao. Huu sio mstari wa kibiblia. Ni mstari ambao nimeunena kwa kinywa changu. Sio sijakusoma kwenye Biblia. Lakini kwenye Biblia ndio ni kanuni ya kibiblia kubwa. Unaweza kupata hata mistari 50. Mpe Mungu ulicho nacho. Mpatie Mungu kile ulicho nacho. Ukiwa na kitu cha aina moja, mpe hicho kitu cha aina moja. Usilazimishe kwamba ambacho huna. Utaona. Mpe Mungu ulicho nacho. Kama ni vitu, ukawa na vitu, mpe Mungu vitu vile. Lakini katika kumpa Mungu ulicho nacho, anza na vitu vyenye nafsi yako wewe mwenyewe na nafsi za watu wako, kwa mfano kama ni watoto wako. Hivyo ni vizito kuliko vitu vyenyewe. Nani anaelewa? Lakini makanisa hata kwambia hivyo. Haiwezi kukwambia hivyo. Kwa sababu kwanza hawahitaji utu wako, ile mwili wako, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Hilo mstari hauna faida kwa sababu hawakuhitaji, wanataka pesa yako. Watakuvaa. Sisi unasema mtu ajitoe, apeleke injili watu waokolewe. Sio malengo yao wao. Wao ni malengo, ni vitu vyenye thamani vinavyouzika. Amina. Sasa mtu hata akasema huyu hajasema sadaka pana. Tumpe Mungu tulivyo navyo. Ukiwa na vitu aina tano, Mungu anataka vyote. Kwa sababu vyote kimsingi ametupa sisi. Ndiye ametupa. Mpe moyo wako, mpe muda wako, mpe jasho lako, mpe sauti yako, mpe macho yako, mpe miguu yako, mpe mikono yako, mpe vitu vyote. Vyote hivyo vinafaa, hivyo vyote vinamfaa Mungu hivyo vitu. Nani ananielewa? Mpe na watoto wako vile vile wanamfaa. Amina. Ndio hivyo. Twende katika tulishakiona, twende kwenye Warumi 12:1, alafu tukitoka pale tuanzie Zaburi kabla, kwa sababu tuko kwenye Agano la Kale, tuanzie kwenye Zaburi 51, twende katika mlango ule wa 51 wa kitabu cha Zaburi, tusome mstari ule wa 17, nikimbie kidogo muda. Mstari wa 17 anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hautaudharau. Dhabihu ni nini? Ni utoaji mkubwa, ni vitu ambavyo unampa Mungu. Ndio sadaka, ndizo nini hizo. Daudi anagundua kwamba roho iliyovunjika, roho yenye utayari. Sio shingo ngumu. Tumeona hapa katikati kwa una shingo ngumu. Jamani, haya maneno yanakutia wasiwasi kweli? Yanakutia moyo. Tuko katika ulimwengu ambao umeharibika kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba Zaburi ya 51 inatuambia kwamba hayo maneno tumeyaona. Zabihu za Mungu. Na kabla hapo alikuwa amesoma mstari mwingine, mstari wa 16, nitungeweza kuusoma nao. Zaburi ya 51. Unajua amesemaje? Amesema hivi: maana hupendezwi na dhabihu ni au ningezitoa, wewe huridhii sadaka za kuteketeza. Daudi alishagundua kwamba hata kama hivi vitu vimetajwa ndio, lakini sio vikubwa. Kikubwa kabisa ni mioyo iliyopondeka. Moyo uliopondeka utatoa mwili wako, utatoa jasho lako, utatoa sauti yako, utatoa muda wako, utatoa kila kitu kwa sababu umetoka moyoni vile vitu. Kazi ya Mungu itafanyika. Amina. Kwa kweli nikiri na mpango wa kila mtu mzima hapa. Nitakuwa na ratiba naye ya kupeleka injili pamoja. Tumekuwa tunaenda na Mama Josephina hapa mara kadhaa. Tumekuwa tunaenda na wengine ambao mko hapa. Lakini wamama wawili hapa hatujaenda. Itabidi tuwe na ratiba mara moja hata kwa mwezi kusudi pole pole tuanze kumlingana Mungu. Twende tu. Twende. Na hata kama hujajua vizuri mistari ile, kwanza unatakiwa ujue umekaa kanisani muda. Lakini unaanza kwa kukaa na mtu ambaye anatumika. Na wakati huo unafanya hivyo, wewe mwenyewe mfikie jirani yako, rafiki yako ambao wakati mwingine hata kubishia mistari, mshike mkono mlete kwa Mungu. Mlete kwa Mungu. Anasema katika Rumi 12:1, labda kwa ajili ya muda anasema okay, twende pale. Twende pale. Rumi 12:1 kwa sababu ni mstari maarufu sana. Rumi 12:1 anasema basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, na takatifu. Unaona kwamba Rumi 12:1 inaongea kama Zaburi 51. Inaongea na sehemu nyingi nyingine nyingi nyingi. Anasema katika Mika 6:7, 6:6, 6:7, Mika. Sehemu nyingine anasema je, nimtoe mzari wangu wa kwanza? Nitoe nini? Nitoe vitu vingi kiasi gani ili kusudi Mungu awe radhi na mimi? Anasema ewe mwanadamu, ni moyo uliopondeka, moyo wenye kutenda haki, moyo wenye utayari, moyo ambao hauna shingo ngumu dhidi ya Mungu. Wenye kupenda na kutii neno la Mungu na kadhalika. Tusome twende kwenye Ibrania, lakini kwa ajili ya muda sitaenda huko. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Katika mistari muhimu ya leo, labda mstari mwingine wa kuondoka nao ni huu, lakini na mingine. Twende katika Korinto 2, Wakorintho wa pili samani. Korinto wa pili mlango ule wa 8, huu mstari tuliwahi kusoma wakati tunafundisha mfululizo wa utoaji. Wakorintho wa pili 8 anasema hivi. Mstari wa 11 anasema, lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, yani ule utayari wa mioyo. Mungu anasema sasa anataka na utendaji. Mlikuwa tayari kwa vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza. Unaona kwamba hoja ni ile ile, ni kutenda kwa kadiri ya mlivyo navyo. Maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Tumpe Mungu tulivyo navyo, ndio maana ile mstari yuko anasema. Mpe Mungu ulicho nacho. Leo hii ukienda katika Ukristo kwa ujumla wote, kitu ya kwamba Mungu sana sana ni vile vitu vyenye kuuzika vile. Aidha fedha, mavazi, vile vitu ambavyo vina thamani, viwanja, nyumba, vile vitu vinavyotoka kwenye nafsi za mtu kwao sio muhimu. Na wanavitaka lakini hawavihesabu. Jumamosi nataka watu wote mfike hapa, mwanze kujenga na nini, lakini hawavioni kama ni utoaji ule. Mpaka uweke na fedha zako. Ukiwa na fedha, mpe Mungu. Kabisa. Nikisema kwamba tusimpe Mungu vitu fulani nitakuwa nakudanganya. Kuna kitu unachoweza kuacha kumpa Mungu ukawa uko salama na Mungu wako. Mpe Mungu kila kitu. Ninachokikataa ni wale watu ambao anachagua kitu aina moja, anasema hiki ndicho muhimu. Kwa lengo tu la kujifaidisha. Hapo sasa ndipo kosa linapokuja. Unaweza kusema sasa tuko tunaangalia kitu kimoja katika vitu viwili. Naomba wewe mtoto hela hapa mwisho. Tuko tunaongelea vitu viwili. Mungu anaongelea hasa swala la mioyo yenye utayari, lakini katika muktadha wa kumtolea. Na tukaona kwamba kumtolea sio kutoa tu vitu, na hasa ni kutoa nafsi zetu na vitu vyote vinavyojenga kazi. Ndio sababu Yesu anafundisha, anasema katika sala ya Bwana, anasema ufalme wako uje. Hivi tunaweza kumwambia Mungu kwenye sala ya Bwana mlango wa 6 Mathayo kwamba ufalme wako uje bila kuleta mazingira ya kazi ya Mungu kufanyika? Ufalme wa Mungu unakujaje bila nguvu ya kanisani? Unakujaje duniani? Ni unafiki. Wewe Bwana ufalme wako uje. Bwana ufalme wako uje. Umekuja watu wanao wamemkiri Yesu Kristo wamempokea. Utafikia wapi sasa? Mitini? Au kwenye viota vya ndege? Lazima ufikie kwenye mioyo ya watu. Ngoja nitoe ufupisho. Tumpe Mungu muda wetu. Nenda kamsifu Mungu, nenda kasome neno la Mungu, usiku kabla usiweke nguvu sana kwenye labda usiku au hata asubuhi kwenye zile taarifa za habari, sijui saa 12 BBC si vitu gani, ule muda mpe Mungu kabla ya kuwapa BBC. Mtu anasema huyu mtu anahubiri vitu visivyo sahihi. Ninahubiri vitu vilivyo sahihi kuliko unavyofikiria huyo mtu kama yupo. Hivi hawa watu wamerukwa na akili, niache kusikiliza BBC yangu. Acha kuisikiliza. Vile vile Mungu anataka muda wako kabla ya kusikiliza hiyo BBC yako. Kama una uwezo wa kusikiliza BBC muda nusu saa au saa nzima asubuhi au magazeti, huna muda wa kusikiliza Mungu na unajiita Mkristo, unajidanganya na utaumia wewe mwenyewe. Hakuna tudanganyane. Siwezi kudanganya nikiwa hapa hata siku moja na hata kwingine kote. Tumpe Mungu mawazo yetu wakati wote. Tujaribu leo hii matatizo mengi ya Mkristo ya mwanadamu yanaanzia kwenye mawazo.
Na mawazo kuna mawazo unaweza kwa sehemu kubwa unaweza kuchagua. Mara nyingi mawazo huletwa na sehemu na vitu gani ambavyo umejielekeza. Ukijielekeza labda kwenye kufanya biashara ya vito na dhahabu, utakuwa unawaza mambo ya dhahabu kwa mfano. Ukiwa mfanya biashara labda wa mazao, utakuwa unawaza mambo ya mazao. Ukiwa mfanya biashara wa mbao, utakuwa unawaza mambo ya mbao na wasiliana na watu ulio wasave kwenye simu yako watakuwa ni watu wateja wa mbao na nini, si ndio? Sasa tunachagua ni nini cha kuwaza vile vile. Hebu chagua watu wanaompenda Mungu vile vile wawekwe kwenye orodha zako. Utawawaza hao. Utawaza kazi ya Mungu hii. Amina. Tunavua nguo yani. Maana tunataja wazi wazi kitu kinachotuhusu maisha yetu. Ndio maana ya kuhubiri. Tusiache sehemu ambayo imejificha. Yaani usugua mpaka kwenye sehemu zilizopinda pinda. Yaani sehemu yote lazima usugue ndio unakuwa safi. Mungu anataka mawazo. Anataka nguvu. Nguvu zako, muda, nguvu unazotumia ni nini? Kupeleka injili sio kazi ndogo. Ambayo italeta muda, itakuja na wakati mwingine hata gharama ya fedha. Wakati mwingine utapeleka injili kwa usafiri, kwa gharama, utembee kwa miguu, ukienda mbali, lazima nguvu zako kupanda milima, kushuka. Na washukuru watu wazima wakati mwingine kwa mfano. Hii timu ya watu wazima walioko hapa wamekuwa wanaleta watu kwa Kristo wengi na wakiwa watu wazima vile vile. Wengi kabisa. Jasho letu tumpe Mungu. Mimi wakati mwingine huwa nampa na usingizi wangu. Naweza nisilale kabla sijafanya kazi nyingi sana za Mungu. Sina muda wa kufanya hizo kazi. Lazima nipunguze muda wangu wa kusinzia. Wa kupumzika. Mpe Mungu watoto wako. Himiza watoto wako kwenda kwenye ibada, kusoma neno la Mungu na vitu vingine kama hivyo. Mpe Mungu utukufu. Utukufu wa Mungu ni nini? Sio kusifu, ah Bwana Bwana Bwana. Hivyo anavyofanya, lakini ni pale ambapo wewe kuna watu ambao utukufu wao ni katika miili yao. Nywele zake anavyozitengeneza zikainuka paka hapa na kidevu kikashuka paka hapa. Yaani anakuwa amejijaa yeye mwenyewe, amejitukuza kuliko. Hakikisha kwamba sio kwamba wewe ukavae vibaya kufanya, lakini hakikisha kwamba katika mienendo yako utukufu wako uko katika Mungu wako. Watu wakikuona wanasema kwamba yule mtu anamtukuza Mungu wake. Mungu wake ndio namba moja kwake. Lakini kuna mtu mwingine unamuona tu jinsi tu anavyotembea tu. Ni yeye mwenyewe kajitukuza yeye. Kuna miondoko huwezi kuwa nayo kwa na Mungu wako vile vile. Lazima tumpe Mungu utukufu wake kwanza. Mali zako. Ukiwa na mali, ukiwa na chochote, mpe Mungu. Chochote ulicho nacho mpe. Na pima uone je kinaenda kufanya kazi ya Mungu. Mimi nakuhakikishia kitu kipelekwa kwa hawa manabii wa mjini mjini hawa, vinaenda kumnunulia viwanja vyake yeye mwenyewe. Na kutoka pale kuanza kujitapa. Ninazo nyumba 7 hapa mjini. Alafu nimejenga jina langu kwa shilingi bilioni 3. Alafu nataka kunivunjia heshima kwa shilingi 300,000. Alafu naendelea kuongeza na 10,000 10,000 wakati yuko anakudanganya kwenye madhabahu. Kristo kwa mjinga, ujinga utauvuna. Sisi tunasema kweli hapa. Tumpe Mungu mali zetu vile vile. Kwa hiyo kwa mfano nichukulie labda sio wengi ambao labda tuko kwenye kazi za serikali zenye ajira hapa au za makanisa mashirika binafsi. Wewe labda uko hapa unafanya kazi, labda ukaajiriwa au kwa uko kwenye una mradi au una duka una nini, vile vitu mpe Mungu. Lakini sitakuwa mwepesi wa kwanza kumwambia mtu ambaye labda sijaona kama Mungu labda hajabahatika kupata hiyo ajira. Hana shirika anafanyia. Hana duka kubwa analofanyia, anafanya nini? Nianze kusema mpe Mungu hela yako. Nitakuwa kumdanganya. Kama nianze kumwambia mtoto nimwambie mpe Mungu kitu ambacho ni cha mtu mzima ambacho hana. Lakini kuna kitu ulicho nacho mpe Mungu. Mpe. Mpe na kitoke moyoni. Tumpe Mungu vionjo vya miili yetu, tamaa zile. Miili ile lazima tuwe na tamaa ya Mungu wetu, tuwe na shauku. Kabla hujatamani sana vitu vingi, kuna vitu vingi ambavyo tumtamani Mungu wetu. Hivyo vyote ni mifano. Na kwa ufupi, kila ulicho nacho mpe Mungu wako. Kwa ufupi. Tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 16 mstari wa 27. Mathayo 16:27. Hebu tusome mstari na nimalize hii hoja. Kwa sababu ni moyo nimeugusa sana. Nishawahi kuhubiri hata nadhani kama masomo mawili mfululizo wa moyo. Lakini tuna mahubiri mengi sana tumeyafu. Mtu ambaye anatokea kutufuatilia akawa hajajua, nenda katika katutafute. Katafute Baptist IFB Mbezi, Dar es Salaam, Mbezi.
Utapata mahubiri mengi sana ya Biblia ya kweli. Anasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 27 anasema hivi. Mathayo 16:27 anasema hivi. Kwa sababu Mathayo 26 nimesema 16. Kwa sababu mwana wa Adam tuanzie 20, tusome 25 zaidi. Tusome hivi. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Hapa nilikuwa naongelea nafsi. Kwanza Mungu anataka tumpe nafsi zetu. Kwa hiyo Mungu anataka ukitaka kuishikilia kwamba una wasiwasi ukimpa Mungu ile nafsi itateseka itapata nini, ndipo itakuwa inakupotea, inakuponyoka hiyo nafsi. Ndicho Mungu alichosema. Lakini tutumie huo mstari kwa vitu vingine pia. Vitu gani? Kile kitu ambacho mtu anajitahidi kuto kumpa Mungu wake akifikiri kwamba kinamfaa ndio chanzo cha kukipoteza kile kitu. Ndio kanuni. Kwa mfano ukasema kwamba huu muda wangu nataka nisimpe Mungu niutumie, unapotea ule muda. Unasema hawa watoto wangu sina kazi ya kuwapeleka kwa Mungu, watapotea wale. Yaani ukidhani ndipo unawashikilia ndipo unawapoteza. Kwa hiyo ukitaka kuwa navyo, mpe Mungu ndipo utavimiliki. Ndicho alichosema. Chochote kile. Ndio huu mstari unachosema. Tuende katika hoja ya pili ambayo inafanana na hiyo kidogo, lakini kwa Mungu tulikuwa tunaangalia utayari wa mioyo. Tuje katika mioyo yenye hekima. Tuna jukumu ndugu zangu mnaonisikiliza. Mwingine mkitokea mbali, mwingine mko hapa. Tuna jukumu la kuwa na hekima. Kuwa na hekima ni neno pana kidogo. Kwanza kuna hekima za aina mbili. Kuna hekima ya dunia na hekima ya Mungu. Sehemu nyingine nasema ukitaka kuwa na hekima uwe mpumbavu ili kusudi uwe na hekima. Yaani kidunia dunia uonekane mpumbavu. Kwa mfano watu wakiona unaishikia Biblia, unahubiri au rafiki yako akutana na wewe umeshika Biblia unapeleka injili atakuona mjinga siku hiyo. Wewe una muda wa kufanya hivyo? Unaona umeshika Biblia, wewe si tulikuwa tunajuana umekuaje mpaka umefikia hapa? Lakini kwa ufupi Mungu anataka. Tusome katika turudi pale katika sitaki ni ubiri nje ya mlango wa leo. Tusome katika mstari ule wa 30 mlango kutoka 35 10 na 11 anasema hivi. 10 na 11 anasema hivi. 35 10 na 11 anasema hivi. Na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje na kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameyaagiza. Unaona kwamba tunaongelea vitu vyote tunavyofanya kazi ya Mungu, ufalme wa Mungu uje katikati yetu. Kanisa la Mungu, injili tunayopeleka, watoto tunaowalea, marafiki, ndugu, watu wote ambao tunawaombea na kazi zote ambazo zinaleta dunia kwenye mikono ya Mungu. Lakini tukianza hasa katika kanisa lake, kazi ya kanisa lake na familia zake. Familia zetu ambazo zinatakiwa ziwe familia za Mungu. Kwa hiyo ndo anasema watu wenye hekima. Leo hii niwaambieni ndugu yangu. Hilo somo la hekima inabidi nije nilifundishe, nisichukue muda mrefu. Nije nifundishe, sitaki kufika katikati ya mwaka bila kuisoma. Kwa sababu ni eneo kubwa sana. Mungu anatafuta sana hekima, anasema wale watu ambao wana hekima ndio wafanye hiyo kazi. Sio kusema kwamba alikuwa hataki watu wengine, lakini alikuwa anajua kwamba wengine watakosea. Leo hii katika vitu ambavyo hekima ni nini? Hekima kuna maana ya dunia. Leo hii duniani mtu akishakuwa tajiri tu anaitwa ni mwenye hekima, ndio wanaenda kwake kusikiliza na vitabu akiandika wanavisoma sana. Lakini hekima ya Mungu Biblia inasema ina maana, ina maneno sehemu nyingi sana, lakini ni kwa ajili tu ya muda nimeona ni nukuu tu sehemu mbili ambayo nadhani na ninyi mnaijua. Kitabu cha hekima ni kitabu cha Mithali. Biblia nzima ni hekima, lakini Mithali imehubiri sana habari za hekima. Kwa mfano anasema Mithali 1:7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Unaona kwamba kumcha Bwana ndicho ambacho kinatupeleka kwenye hekima ndio. Kuwa karibu na Mungu ndio hekima na kuanzia hapo. Ndio chanzo. Anasema lakini wapumbavu wanaidharau hekima. Wanadharau kumcha Mungu na kumkaribia Mungu. Lakini hapo hajaifafanua sana. Twende katika Mithali 10:9 anasema 9:10. Mithali 9 mlango wa 9 wa Mithali, kitabu cha Mithali 9:10 anasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Hivi tunaweza kutafuta definition nyingine ya hekima zaidi ya huu mstari. Kumcha Bwana. Kumcha Bwana nini? Kushika neno lake, kuliishi neno lake.
Kushika amri zake, kulipenda neno lake na kulisikia mara nyingi nyingi. Anasema na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Mungu alikuwa anasema wale watu wanaomjua, wale watu ambao wamekuwa katika yeye ndio wamfanyie kazi. Na hao wengine hajawakataa, lakini anataka wote wakuwe wamlingane. Wamkaribie katika hali hiyo. Anasema katika ile Zaburi ya 111 mstari wa 10 anasema hivi. Zaburi ya 111 10, Zaburi ya 111 mstari wa 10 anasema hivi. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Unajua naweza nikasema kinyume cha hapo nikasemaje? Usipomcha Bwana huna hekima. Ndio maana ndio kinyume cha mstari. Na kinyume chake ni kweli pia. Kumcha Bwana ndio hekima. Kwa hiyo anatafuta watu ambao wamemlingana Mungu, wanamcha Mungu, wanasikia maneno yake, ni anasema sasa hao watu ndio wahusike katika kunitendea, kunifanyia kazi. Kama wako 10, wawe hao hao 10. Na wengine wataongezekea humo, lakini habari zote zianzie na hawa walio tayari. Na hawa walio na hekima, wanaomcha Mungu. Ngoja ni wasipendi kuhubiri vitu ambavyo havieleweki. Ngoja nitoe mifano. Tabia, mienendo yetu na vipimo vya hekima. Naomba mnisikie. Mienendo, ukitaka kujua kwamba hekima ya mtu, usiangalie vile vitu ambavyo dunia inaangalia na utajiri, anavaa vizuri, anaonekana anajua kuongea, akapiga kampeni, akakubalika kisiasa na nini. Hapana. Tabia kibiblia ukisoma mambo yanayoendana na hekima na yasiyoendana na hekima. Yasiyoendana na hekima ni nini? Kelele na mashindano. Mtu mwenye kupiga piga kelele, aidha mitandaoni au popote pale, yani akawa mtu asina utulivu. Huyo ni kinyume na hekima. Kiburi, kujiinua, kuona, kujipa ufahari. Hiyo mtu mwenye ufahari hana hekima. Tabia nyingine za maisha ya kawaida, kwa mfano maisha ya ulevi, umbea. Hivi unaweza kusema kwamba mtu ambaye ni mlevi, mnywa pombe wa mara kwa mara atakuwa na hekima sana? Kuna maeneo atakuwa na hekima ya marafiki zake, lakini kwa ujumla wake ile hekima haitakuwa. Ulevi, umbea, tamaa, chuki, hivyo vitu vyote ukiwa unavipunguza kwenye maisha yako, nikiwa navipunguza kwenye maisha yangu, ndipo tunaendelea kuonekana wenye hekima mbele za Mungu. Of course pamoja na kusoma neno la Mungu. Ndio kazi ya neno la Mungu katika maisha yetu. Sasa tuangalie baadhi ya vitu, mfano tulikuwa nasema vichache tu. Vitu ambavyo vinaenda sambamba na hekima. Utulivu. Mtu mwenye tayari ambaye ana uwezo wa kuwa mtulivu. Kuwa mtulivu ni ulishawahi kuona watu ambao kwenye magrupu unakuta yeye kwa siku anaandika hata jumbe zinafika hata 100. Yeye kila kitu yeye. Ni inapunguza hekima hiyo. Kiasi, mtu mwenye tabia ya kuwa na kiasi. Asiyetaka vitu vilivyopitiliza katika jambo lote. Watu tabia ya kiasi, tabia ya saburi, ustahimilivu. Hivyo vyote ni vipimo vya hekima. Uvumilivu. Ufahamu na maarifa, kujua mambo mbalimbali hasa mambo ya Mungu. Hivyo vyote ni hekima. Watu wenye huruma na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongeza hayo mambo, tuko tunaongeza of course katika muktadha wa neno la Mungu na kumjua Mungu na kazi ya Mungu na kanisa la Mungu. Mtu yote ambaye anakaa mbali na kazi ya Mungu na kanisa la Mungu atakosa hekima ya Mungu kwa vyote vile. Lakini hivi ni vitu ambavyo hata ukiwa umo kwenye hilo kanisa unavijenga sasa katika maisha yako. Na kwa mfano kama kujizuia, uwezo wa kujizuia. Kujizuia dhidi labda ya mtu amekwambia neno baya usimjibu. Ukiona hali imekuwa mbaya nenda kajibizana na Mungu, sema Mungu kwa nini yule mtu amefanya vile? Nimeacha kujibizana naye kwa sababu umeniambia hivyo, nimekutiwa. Naomba unijibie wewe. Kwa mfano katika Biblia kuna ukisoma kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 25 kulikuwa kuna kisa cha mtu mmoja alikuwa anaitwa Nabali. Alikuwa mtu tajiri, ana kondoo, ana mifugo, walikuwa wanafanya sherehe kila siku na mke wake alikuwa anaitwa Abigail. Yule mume alikuwa na hekima na yule mwanamke alikuwa nini? Yule mwanamke alikuwa na hekima, yule mwanaume alikuwa mpumbavu. Alikuwa analewa, mara alikoswa kuoa na Daudi.
Kwa sababu ujinga wake akaokolewa na huyo mke wake na nini tena alikuwa amelewa siku hiyo mpaka alikuwa kumwambia maisha yalivuka. Ulikuwa unakufa jana wewe ndugu wewe. Na bali leo hii kuna wanaume wengi kabisa hawana hekima. Mtu unakuta yeye maisha yake ni mipira, Simba, Yanga, Ulaya, sijui ligi gani, sijui kitu gani. Pombe, malaya, hana habari na neno la Biblia. Wanaume wengi kabisa sasa hivi hawapendi Biblia. Hapendi neno la Mungu, hapendi kazi ya Mungu. Hana habari na habari za mambo ya kanisa. Unaweza ukaangalia hata nenda katika kanisa na Biblia neno la Mungu utakuta wanaume wangapi. Watoto wanakuwa mashoga hana taarifa. Wanakuwa wasagaji hana taarifa. Ndio sababu vizazi vya leo vimeharibika kabisa. Mtu wa kwanza kabisa kumlaumu ni hao wanaume kwa sababu ndio wanaotakiwa kuwatia hekima na adabu watoto wao. Viburi na upumbavu, wanaume wengi wana viburi. Na mambo mengine kama haya. Leo hii hiyo hali haijawacha wanawake. Kile kitu kinaitwa sijui haki za wanawake, sijui haki za kuongoza, haki sijui za kumiliki sijui vitu gani. Hivyo vitu vimeharibu wanawake, ni wapiga kelele, ni watu wanaotaka kuonyesha kwamba anaweza tumeshaona kwamba mpiga kelele hawezi kawa na hekima. Kipimo cha mwanamke mwenye hekima ni utulivu wake. Ni kipimo kikubwa sana. Unaweza kusema umekipata wapi hicho kipimo? Wewe ndio umekipima. Biblia imekipima. Tuone katika kitabu cha Mithali. Mithali. Mimi kazi yangu ni kusomea Biblia. Na kuifafanua. Kwa kadri nilivyofundishwa, kwa kadri nilivyovuviwa. Mithali 9:13 anasema hivi. Mithali 9:13 anasema mwanamke mpumbavu kupiga kelele. Mjinga hajui kitu. Leo hii akina mama anapiga sana kelele. Hawa binti binti wanaokuwa kwa. Hawa wa kizazi. Mama kina mama mliokuwa ni kweli sio kweli? Hamtaki kusema? Au mnaogopa hawapo hapa. Huko viwanjani wanaenjoy. Anasema mtu leo hii wanawake wanashindana kwa kupiga makelele. Mtaa mzima mjue kwamba yeye ndiye anajua kuwatuliza watu wote. Anaweza kuwatuliza wote. Na mtuliza na mume wangu. Hapana. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Hakuna mwanamke mpumbavu. Hao wanaopiga kelele kwenye siasa. Sio unasikia wanapigania haki za katiba sijui ya kitu gani. Mbona hali ya hewa leo sielewi inafanana. Naona anga fulani. Sijui Fatuma sijui Karume sijui vitu gani. Hao watu gani hao? Wengine si wana na blog si na wale wote na wanawafundisha wengine. Wanakuwa ni role model kwao. Ni kipimo kilicho cha kuishiwa kabisa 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 na hekima. Lakini kwenye dunia ni hekima ya dunia kubwa. Sasa hekima ya Mungu na hekima ya dunia zimepishana, ni kinyume. Tuende katika kitabu cha Petro wa kwanza 3. Sijajua kama nitamaliza. Lakini mnisamee tusome haya mambo ya Mungu jamani. Msamee tusome haya mambo ya Mungu. Petro wa kwanza, Petro wa pili nimesema wa kwanza. Petro wa kwanza ndiyo inaongelea habari. Kwa hiyo ni Petro wa kwanza. Naona kidogo. Petro wa kwanza 3. Sawa. Tusome mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Huyu ni mtu mwenye hekima ambaye leo hii dunia inamwandaa binti na mwanamke kwa ujumla kwa mapambo yake, ya nywele zake, ya kile kitu chake, mwili wake. Hivi kuna sehemu ambayo haipambiki sasa hivi ya mwanamke? Nafikiri hata sijui na ulimi nishawahi kuona kuna ambao mpaka wanaupamba nao. Meno yenyewe siku hizo anapamba. Mshawahi kuona? Ni nini wapi ambapo hapapamba? Hapa pua zinapambwa.
Kucha ndo zenyewe, ngozi, kila kitu, nywele, kila sehemu. Mungu anasema hiyo sio anachokiangalia. Na unavyozidisha huku unashusha huku. Kwa hiyo jitahidi kupandisha huku kwa ndani. Anasema ni ule utulivu wa ndani. Akina mama na watoto mnaokuwa wa kike, jitahidini. Unajua niwaambie pia unaweza kutokea midume mianaume mikorofi ikatumia vibaya ule upole wako na utulivu wako. Hilo nalo lipo. Lakini usije ukawa mpumbavu kwa vile tu kuna wanaume wapumbavu, hapana. Mungu atakupa mwanamume mwenye hekima ya Mungu vile. Jamani tumjue Mungu. Dunia inafundisha uchafu. Biblia inasema dunia ni giza. Gizani chochote kinaweza kutokea. Tuende katika hoja kwa ajili ya muda. Moyo wenye kuhimiza. Hivi vitu vinafanana fanana. Hekima, utayari, kuhimiza sasa ni hatua, ni kama hivyo vitu vyote juu yake kuongeza msukumo. Mungu anataka moyo wenye kuhimiza, wenye kudunda dunda. Wenye kudunda dunda, wenye sio moyo ambao hivyo hivyo tu bana, tuko na hapana. Mungu anasema moyo ambao unadunda dunda, wenye kuhimiza. Bana ninaenda kufanya nilikuwa sina uwezo kupeleka, napeleka, nimehimizwa na Mungu. Napeleka injili. Moyo wenye kuhimiza. Tusome kutoka katika kitabu cha, turudi pale kwenye Kutoka 35:21. Na huu mstari nitauacha kusudi niende hii kipengele nitakiacha kidogo. Kidogo imeeleweka. Tena kwenye kipengele cha mwisho cha msingi pia. Anasema hivi. Tusome 21 alafu tusimame. Anasema hivi. Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza. Hawa watu unaona kwamba kazi ya Mungu inafanyika, lakini ni watu wenye mioyo ya hekima, mioyo yenye shauku, mioyo yenye utayari, mioyo yenye kuhimiza. Unasema sasa unafanyaje? Jamani, tumkaribie Mungu. Kila kitu anachokisema anajua namna ya kukufikisha wewe na kukupatia wewe. Anaweza. Tumamini. Mungu anataka mioyo yenye kuhimiza. Twende katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 10, tutakuwa huko tena na tulishakuwa huko. Twende Mathayo 10 ni Mathayo 10 pale. Twende Mathayo 10 mstari ule wa mwisho mwisho pale. Mathayo 10:38 anasema. Mathayo 10:38 anasema hivi. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mungu anataka, huyu ni mtu ambaye anahimizwa. Mtu ambaye yani anamkubali Yesu na nini, lakini haendi kwenye hiyo hapa ni kutenda, lakini kubeba msalaba unafikiri kazi rahisi? Ina maumivu, lakini huyo ni mtu ambaye amechagizwa, amehimizwa huyo. Amechagizwa, amehimizwa. Anasema katika kitabu cha Wakorinto wa, ngoja nisome pia, unaweza ukafuatana mimi au mimi nikimbie tu pale haraka kwa sababu muda haupo sana. Nisome pale Wakorinto wa pili mlango ule wa 9. Hiyo ndio mistari ya wakusanya sadaka wakuu. Ndio Wakorinto wa pili 9 na 8 hapo. Hiyo milango miwili ndio milango yao kama wanaijua, lakini sio wote wanaojua. Lakini wanapogundua kishaikamata ndio wanacheza nayo hii. Anasema Wakorinto wa pili 9 na 6 na 6 na 7 anasema, lakini anasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeyote atoaye kwa moyo wa ukunjufu, kimsingi wa uchangamfu. Anasema cheerful. Huyo ni mtu ambaye moyo unamdunda dunda huko tayari kumfanyia Mungu. Na hapo sio kutoa tu, hapo kama nilivyosema wanatumia katika mambo ya kutoa pesa na nini, lakini mimi ninayoongelea ni kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tukianza na miili yetu na nia zetu za ndani. Hoja ya mwisho inasema ufalme, kazi ya Mungu ngoja niseme kama nilivyoandika. Nasema ufalme au kazi ya Mungu hujengwa na wote. Na wote kwa maana ya jinsia, wanaume Na wanawake. Twende katika kitabu cha Kutoka mlango ule wa 35 tulipo leo. Tusome hizi habari. Tusome mstari wa 22. Anasema hivi. 22. 22 anasema hivi. Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda. Unaona kwamba hawakuja kundi moja. Tulikuja wanaume na wanawake. Twende mstari ule wa 25 anasema hivi. Anasema hivi 24 mstari wa 25 anasema hivi. Na wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima, wale watulivu wale. Hawa sio lile inaitwa jeshi kubwa hili. Lililotengenezwa likaingizwa kwenye Biblia halipo kwenye Biblia ya Mungu. Lakini Biblia za dunia ndio imeandikwa. Zaburi ya 68 mstari wa 11. Anasema waliojua kusokota na nini kufanya kazi kusokota hizo nyuzi hizo. Anasema mstari wa 26 anasema hivi. Na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza. Unaona kwamba Mungu anawataka hawa. Anasema mstari ule wa 29 anasema wana wa Israeli wakaleta sadaka na za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda wote waume kwa wake. Unaona kwamba Mungu anawataka wanaume na wanawake kulijenga kanisa lake. Ni pia niseme kitu kimoja kabla sijafunga. Niseme kitu kimoja cha msingi. Mungu aliumba jinsia hizi mbili. Leo hii kuna vita kati ya jinsia. Dunia imetengeneza vita. Mungu aliwatengeneza kusudi wakamilishane, wafanye kazi ya Mungu na kuifanya dunia kuwa sehemu ya Mungu. Leo hii hizi jinsia zimetengenezwa katika hali ya kushindanishwa. Ndio sio? Unadhani Mungu aliwaumba kusudi awashindanishe? Hapana. Hiyo ni kazi ya shetani. Wanawake watu tunaweza. Sasa hizi ni zamu yetu wanaume. Sio mapenzi ya Mungu. Na wewe mwanamke mcha Mungu usiingie katika ujinga huo. Kitu cha kwanza. Ya pili, Mungu aliwaumba wote mwanamke na mwanaume ni watu sawa na haki sawa mbele za Mungu. Kitu ambacho hawako sawa ni majukumu. Mfano naweza kusema daktari ni muhimu na askari ni muhimu au askari wa jeshi au wengine wa weziwezi si wasemi. Nasema wale askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Wale JWTZ ni muhimu sio muhimu? Daktari ni muhimu sio muhimu? Lakini je, wanafanya kazi moja? Hapana, wote ni muhimu. Huwezi kusema mmoja ni muhimu kuliko mwingine. Siku utakapomhitaji ndipo utajua. Siku unauma utamhitaji huyu. Siku nchi imevamiwa utamhitaji huyu. Wote ni muhimu. Kuna wakati Mungu anamtaka mwanaume amfanyie, lakini wote ni muhimu. Anamtaka mwanamke amfanyie. Kwa hiyo kule kuto kufanya kazi moja sio kusema kwamba hawako sawa. Hapana, wako sawa katika umuhimu lakini wana malengo majukumu tofauti. Mwalimu na nesi ni muhimu sio muhimu? Lakini wanafanya kazi sawa. Unasema walimu wanateswa wote wawe manesi. Haipo. Manesi wanalala macho wote wawe walimu. Hapana. Sasa hicho kitu kinashinda dunia kuielewa, kinashinda makanisa kuyaeleza. Sasa wewe umeasikia umeelewa. Na huhitaji kujifanya mwanamke uwe mwanaume, uvae kiume, uvae na suruali ili kusudi uheshimike. Hapana, unaheshimika katika nafasi yako. Daktari hahitaji kuvaa magwanda ili kusudi apendeze. Inatosha tu kuvaa manati yake shingoni. Inamtosha. Lakini vile vile sio lazima askari avae manati, avae zile gwanda zake zinamheshimisha. Vaa mavazi ya kiume kama wewe mwanaume uhitaji leo hii uhitaji kuonekana leo wanaume ili kusudi waweze kuonekana ni cute sijui ni handsome. Anajifanya fanya mwanamke, anatengeza na nywele, anazipampam, anafanya nini? Yaani mapambo, mwanamke ni pambo. Wewe mwanaume hutakiwi kujifanya handsome kwa kujifanya mwanamke. Hamjawahi kuwaona? Na viatu siku hizo havai mpaka na socks. Vaa hivyo hivyo hata kama utavaa buti gumu, hata wakati mwingine hujalipiga hata kiwi. Inakutosha ndio kwa sababu Mungu amekutengeneza hivyo, wote ni muhimu. Sisi kama hili somo linaeleweka. Huhitaji kujivalia. Leo hii wanawake asipovaa masuruali na nini na kujaribu kutembea kiumeume, anafikiri hajaheshimika. Ni upumbavu. Ni upumbavu na ujinga. Ni ujinga. Wapo wa hivyo, sikusemi wewe, lakini wapelekee ujumbe. Mlijue, mwambie binti yako, mwambie rafiki yako, mwambie yote yule. Mfano tu toa ndo huo. Mfano mwingine nilikuwa nataka kutoa ni nitaka kutoa mfano wa hizo kada.